Bwana Yesu asifiwe. Hongera sana kwa siku ya pili ya kufunga na kuomba pamoja na kusoma neno la Mungu. Kama wanisikiliza kwa mara ya kwanza, basi hakikisha una subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata masomo na mafundisho nitakayoendelea kuyaweka hapa hata baada ya mfungo. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kuutoa mwili wako kwa ajili ya kufunga na kuomba. Ni dhahiri kwamba umeweza kuushinda mwili wako kwa sababu siku zote mwili hushindana na roho. Mwili unataka kula lakini roho haitaki. Kwa hiyo roho yako inapaswa kushinda mwili ili uweze kufanikiwa. Katika mambo ya kiroho, ukikubali mwili uongoze roho, kamwe hautaweza kufanikiwa. Bali roho yako inapaswa kuuongoza mwili, kwa sababu mwili huu ni mwili wa damu na nyama, mwili ambao unatamani vitu vizuri, mwili ambao unatamani muda wote usisikie njaa. Basi unapaswa kuwa imara rohoni ili uweze kushinda mwilini. Hongera sana kwa siku ya pili, na siku hii ya pili tutakuwa tunaombea miezi yote iliyobakia ili tuweze kumalizia mwaka huu 2024. Kwa hiyo tutaombea miezi yote. Mimi nitakupatia tu mwongozo, lakini unatakiwa uombe zaidi kadri Roho Mtakatifu atakavyokuongoza kuomba. Jambo la msingi kwenye maombi, hakikisha una bidii na mwendelezo. Hauwezi, kuna mwingine ndo anaanza kuomba, haikuwa ni tabia yako kuomba mara kwa mara. Kwa hiyo unapoanza kuomba, unapaswa kuendelea kuomba kila siku. Hivyo hivyo unatengeneza mwendelezo mpaka iwe mazoea yako na tabia yako. Mwingine ameanza kuomba leo, anataka leo hii aweze kuomba masaa matatu, masaa manne. Utaanza kidogo kidogo, lisali moja, masaa mawili, matatu, manne. Mwingine ataanza na nusu saa, baadaye anaongezea nusu saa, nusu saa, anatimiza lisali moja na nusu au masaa mawili. Kuhakikisha una bidii kwenye maombi na uombe bila kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Yakobo 5:17, Biblia inasema Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi. Eliya alikuwa mwanadamu kama wewe. Wewe ambaye upo kwenye mfungo wa siku saba, Eliya alikuwa mwanadamu kama wewe. Akaomba kwa bidii. Akafanyaje? Aliomba kwa bidii kwamba mvua isinyeshe, nayo haikunyesha juu ya nchi kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo ni bidii, sio kwamba yule ni nabii, sio kwamba yule mtu ni mtume, sio kwamba mtu yule ni mchungaji ndio maana anaomba sana, sio kwamba mtu yule amependelewa sana. Hapana, ni bidii. Biblia yenyewe inasema kwamba alikuwa ni mwanadamu kama sisi, lakini tofauti yetu na yeye ni kwamba Eliya aliomba kwa bidii hata mvua isinyeshe, na haikunyesha. Kwa hiyo Eliya alikuwa na bidii. Hebu jiulize, Eliya alikuwa na bidii ya namna gani? Mpaka akaweza kuomba na mvua ikatii, mbingu zikatii, isinyeshe. Ni dhahiri kwamba Eliya alikuwa na bidii ambayo ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikutie tu moyo ya kwamba unapaswa kuwa na bidii kwenye kuomba. Haijalishi wewe unajiona ni mshirika tu, haijalishi wewe unajiona ni mtu gani, lakini ukiwa na bidii kwenye maombi lazima utaona matokeo. Ukiwa na bidii kwenye maombi lazima mambo yatafunguliwa, lazima mambo yataenda. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na bidii. Bidii maana yake unakuwa na mwendelezo. Unaomba leo, kama unavyoomba leo ndivyo kesho. Na sio tu kuomba wakati wa mfungo, bali maisha yako ya kila siku yanapaswa kuwa ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yako ya kila siku yanapaswa kuwa na maombi, kwamba unakuwa na mwendelezo wa kuomba kila siku bila kuchoka, bila kukata tamaa. Ni kutie moyo ya kwamba wewe ni mwanadamu kama alivyokuwa na Eliya. Tofauti yako na Eliya ni kwamba Eliya alikuwa na bidii. Kwa hiyo ili uwe sawa kama alivyokuwa Eliya, unapaswa kuwa na bidii, bidii ya kuomba bila kuchoka. Biblia inasema kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa.
Mungu akutie nguvu sana. Embu omba uwe na hiyo bidii. Embu omba kwa bidii. Embu omba bila kuchoka. Embu omba bila kuchoka. Usizimie, usiishie njiani. Endelea kuomba. Leo ni siku ya pili. Endelea kuomba. Omba zaidi. Siku ya tatu, ya nne, ya tano. Endelea mbele bila kuvunjika moyo. Usikubali vitu vidogo vikurudishe nyuma. Eti tu chakula kile kinakufanya usifunge. Yaani usikubali vitu vidogo vidogo vikurudishe nyuma. Huo mwili hauchoki, kila siku unakula. We ni shahidi, tangu Januari unakula. Kwani mwili ulishawahi kushiba? Haujawahi kushiba, kila siku unasikia njaa. Kwa hiyo unapaswa kuomba, unapaswa kufunga. Usikubali kurudishwa nyuma. Usikubali mtu akurudishe nyuma. Endelea mbele. Wakati unaendelea mbele, nikutie tu moyo kwamba katika yote ambayo unayaomba sisi tunashinda na zaidi ya kushinda katika hayo yote. Ukisoma Warumi 8:37, Biblia inasema lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa hiyo usijali, kwa hiyo usiogope. Katika hayo yote ambayo unayaomba, ushindi kwako ni lazima. Ushindi kwako ni lazima. Usiogope wala usivunjike moyo. Kwa hiyo tunaombea leo miezi yote iliyobakia, tunaiombea. Ombea kila eneo la kwenye maisha yako, Kwa kila mwezi ombea. Kama ni Agasti, sema kwa mwezi huu Agasti, ombea yale unayotaka. Septemba, Oktoba, Novemba, Disemba, ombea yote ambayo unayataka kutokea. Maombi ni ulinzi. Tunapoomba sio kwamba sisi ni waoga. Tunapoomba ni ishara kwamba sisi hatuwezi peke yetu, bali tunamhitaji Mungu aingilie kati juu ya haya ambayo tunaomba. Sio kwamba eti sisi ni waoga, sio kwamba sisi labda hatuna imani. Tunaomba kwa sababu tunaomba Mungu aachilie nguvu zake katika mambo yote ambayo tunayaombea, na kuomba kwenyewe ndo kuachilia hizo nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ombea kila eneo la kwenye maisha yako kwa kila mwezi. Kataa mabaya yote katika jina la Yesu, na omba mazuri yote katika jina la Yesu. Kataa yote mabaya yote yakatae. Kataa mabaya yote kwa jina la Yesu. Usisahau tunaomba kwa jina la Yesu. Omba mazuri yote kwa jina la Yesu. Yaombe yote mazuri kwenye kila mwezi, ombea kwenye kila eneo, omba, yaombe kwa jina la Yesu. Mathayo 7:7-9, Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampatia jiwe? Hakuna. Ni ishara kwamba hakuna. Huwezi kumwomba Mungu mkate akupatia jiwe. Ishara ya kwamba unachokiomba ndicho ambacho Mungu anakupatia sawa sawa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Una shida fulani, omba. Unahitaji fulani, omba. Biblia iko wazi, ombeni nanyi mtapewa. Wewe umeomba nini? Acha kulalamika, omba. Bisha, utafunguliwa. Tafuta nawe utaona. Kwa hiyo unaomba, uwatafuta, unabisha. Kwa hiyo sio tu kuomba, unaomba, unabisha, unatafuta. Katika hayo yote Mungu atakujaza sawa sawa na ukadiri wa utajiri wake. Mungu atakupigania, Mungu atakuongeza, Mungu atakusaidia, Mungu atakuzidisha. Kwa hiyo hakikisha unaomba bila kukata tamaa. Kumbuka, Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, ila aliomba kwa bidii. Kwa hiyo kumbuka, kuna bidii. Hakikisha unaweka bidii katika kuomba. Ombea yote mema, omba mazuri yote kwenye miezi yote ambayo imebakia, na kuwa na imani kwamba unapokea. Ombea afya yako miezi yote iliyobakia kumaliza mwaka. Ombea afya yako. Afya yako ndiyo mtaji wa kwanza kwa kila mwezi. Omba ulinzi juu ya afya yako. Kumbuka, Bwana asipojenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Zaburi 127 mstari wa kwanza. Kwa hakikisha unaomba. Omba Mungu akuepushe na kila uharibifu juu ya maisha yako. Ombea afya yako, Mungu akulinde. Adui anapomshambulia mtu, muda mwingine anapiga hata afya yake. Kwa hiyo angalia, ombea afya yako, Mungu akulinde ili uweze kutumika vizuri, ili uweze kuendelea mbele, ili uweze kufanya kazi zako vizuri. Ombea afya yako. Kabidhi shughuli zako zote za kila mwezi kwa Mungu. Kabidhi shughuli zako zote za kila mwezi kwa Mungu. Ombea mazuri yote katika jina la Yesu. Kataa kila ubaya katika jina la Yesu. Maombi ni akiba na hazina ya muhimu katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo kabidhi shughuli zako zote. Wewe unajua unafanya shughuli gani? Wewe unajua unafanya mambo gani? Yaombee mambo yako yote kwa Mungu. Yaombee Mungu akupiganie. Yaombee Mungu akuonekanie. Maombi ni ulinzi. Ombea vitu vyako. Wewe unafahamu ya kwamba hauna mganga unayemtegemea. Wewe unafahamu ya kwamba hakuna mwanadamu unayemtegemea, ila tegemeo lako ni kwa Mungu tu. Sasa kama tegemeo lako ni kwa Mungu tu, kwa nini usiwekeze kumwomba Mungu? Embu ongeza bidii kwenye kuomba. Embu omba bila kuchoka. Mtafute Mungu siku zote. Utafute uso wake siku zote. Usichoke kuomba. Usichoke kusoma neno. Omba. Kumbuka, lolote ambalo hauliombei unatoa nafasi ya adui kulishambulia. Usipoombea jambo fulani, unatoa nafasi ya adui kulishambulia hilo jambo. Kama hauombei ndoa yako, basi adui ataishambulia. Kama hauombei kazi yako, basi adui ataishambulia. Kama hauombei lolote ambalo uliombei, unatoa nafasi ya adui kulishambulia, kwa sababu maombi ni ulinzi. Unapoomba unaruhusu nguvu za Mungu kutenda kazi juu ya hilo jambo. Kwa hiyo hakikisha unaomba, hakikisha unasimama imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo omba, usichoke, omba, omba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yaombee yote ambayo unatamani kuona yakiendelea vizuri, yaombee. Hata hayo mahusiano yaombee. Huyo unayempenda muombee, muombee mazuri yote unayotamani kuona yakitokea. Ombea kila kitu, yakabidhi mambo yako yote kwa miezi yote. Omba, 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 usichoke. Wathesalonike wa kwanza 5:17 inasema ombeni bila kukoma. Maana yake unapaswa kuendelea kuwa na mwendelezo wa kuomba bila kuchoka. Omba jana kama leo, Na kesho kama leo. Omba, usichoke kuomba. Amka mapema, hakikisha unaomba kila siku, sio chini ya lisali moja. Hakikisha unapata muda wa kusoma neno la Mungu. Ombea mambo yako yote, yakabidhi kwa Mungu. Nguvu zetu ni Mungu, uweza wetu ni Mungu, yani nguvu zetu ni Mungu. Sio kwamba tuna akili sana, ila tunamwamini Mungu. Sio kwamba sisi tuna connection sana, ila tunamwamini Mungu. Sio kwamba sisi ni wajanja sana, ila tunamwamini Mungu. Sio kwamba wewe ulifaulu sana darasani, ila unamwamini Mungu. Kwa sababu ya Mungu. Hauna jeuri yoyote ile, hauna ujanja wowote. Sio kwamba una connection sana, ni Mungu. Mungu ndiye anayefanya hayo yote. Kwa hiyo hakikisha unaomba. Ukienda kazini, muda wa lunch, pata muda wa kuomba. Hakikisha unasemezana na Mungu wako. Kila mtu hutenga muda kwa kile kitu ambacho anakipenda. Kama wewe unapenda kuomba, basi lazima utatenga muda. Lakini kama hupendi kuomba, ni dhahiri kabisa hautakuwa na muda wa kuomba. Kwa hiyo hakikisha unatenga muda wa kuomba. Hata kama hujisikii muda mwingine, omba. Unaamka asubuhi unasikia usingizi, kusinzia sinzia, tembea tembea huko chumbani kwako, omba. Omba. Unaona umechoka sana, omba. Hatuombi kwa sababu tunajisikia kuomba.
Tunaomba kwa sababu ni lazima tuombe, sio kwamba tunapenda. Kwa hiyo hakikisha unaomba. Hata kama umechoka, omba tu. Usiombe kwa hisia kwamba sasa hivi nina nguvu. Bali hakikisha unapata muda wa kuomba. Naomba nikuombee. Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka, ninamwombea huyu ndugu ambaye siku ya leo ni ya pili kwake kwenye mfungo huu na anaendelea kuomba. Mungu mtie nguvu, Mungu muwezeshe, mpe nguvu ya kuendelea kuomba, mpe nguvu ya kuendelea kusonga mbele, mpe bidii ya kusonga mbele, mpe bidii ya kuomba. Na kemea kila roho zozote chafu, kila uharibifu wowote wa kumtoa kwenye mstari wa maombi katika jina la Yesu. Ninaondoa ndani yake uchovu, ninaondoa kila aina ya uvivu katika jina la Yesu. Mpe nguvu ya kushinda, mpe nguvu ya kuomba, hata anapoenda kuombea miezi yote iliyobakia. Mungu mpe nguvu ya kushinda kwenye miezi yote, mpe nguvu ya kushinda, mpe nguvu ya kushinda, mpe nguvu ya kushinda kwenye kila eneo, kwenye kila mwezi. Muepushe na kila uharibifu, muepushe na kila hila za shetani. Mungu mtangulie, Mungu mpiganie, Mungu muwezeshe, Mungu msaidie, asichoke kukutafuta wewe, asichoke kuomba, asichoke kusoma neno. Mpe shauku hiyo, mpe shauku hiyo, muwezeshe Baba, msaidie Baba, mtangulie, mpiganie hata kwa miezi iliyobakia. Mungu mpe neema ya kuimaliza salama, mpe nguvu ya kumaliza salama, asichoke wala kuishia njiani kwenye ndoto zake, kwenye mambo yake yote ambayo anayafanya. Mpe nguvu ya kutimiza, mpe nguvu ya kushinda hata juu ya habari ya afya yake. Inamuombea uzima, inamuombea afya tele, asiwepo adui wa kugusa afya yake. Mungu mtangulie, Mungu mpiganie, mpe afya njema, muimarishe, mtangulie, mpiganie, muwezeshe, mlinde afya yake, mpe afya njema. Nakataa kila magonjwa, nakataa kila uharibifu, nakataa kila ajali kwa kila mwezi katika jina la Yesu. Ninamuombea Mungu, umpe nguvu ya kushinda, umpe nguvu ya kushinda katika jina la Yesu. Mpe nguvu ya kuendelea mbele kwenye kila eneo la maisha yake katika jina la Yesu. Namuombea kwa habari ya siku ya leo, mpe nguvu ya kuomba, asichoke wala asizimie. Itie mifupa yake nguvu, utie mwili wake nguvu, asonge mbele bila kuchoka katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Mungu akuwezeshe, Mungu akubariki, uombe kwa bidii, usichoke. Chochea moto, washa moto, omba kwa bidii na Mungu atakupigania. Kumbuka, huu ni mwongozo tu wa kukusaidia. Pata muda wa kuomba zaidi peke yako. Pata muda wa kuomba zaidi. Mungu akusaidie sana. Amen.